Namna ambayo hii nchi yetu inaongozwa ina shida sana, na sasa hivi wamekaa kwa muda mrefu, wameona hakuna wa kumzuia kufanya lolote. Walikuja na masuala ya bandari na some people walijaa mikoani hapa wana celebrate nchi yao inauzwa. Tupo gizani literally katikati ya El Nino. Watu wetu kwa maelfu wanaondolewa. Kwa hiyo wameshapima, wanaamini hakuna chochote ambacho Watanzania wanaweza wakakifanya, na sasa hivi imeenda sasa kwenye afya zetu. Ilishaanza maeneo fulani, tulishasema kuhusu masuala ya manake hii ni haki ya uhai, kwa sababu ukiharibu mfumo wa bima maanake ni kwamba unahatarisha uhai wa wale watu ambao walichangia hiyo bima for reasons kwamba kuguarantee security of their life, walau watapate huduma ya afya. Sio kwamba tu kwa sababu wengine waajiriwa, kuna watu wengine wamecommit, wanachangia kwa sababu wanajua kuna siku atahitaji huduma na asiyo na fedha. Sasa kama tumefikia kiwango cha ambacho hichi kinachotokea private sector literally, mfano hospitali binafsi wanakataa, mtu amekatwa labda bima miaka 3 hajawahi kwenda hospitali, anaenda alafu anakosa matibabu. Mimi siwalaumu sana private sector, particularly hizi, kwa sababu kama anamhudumia mgonjwa anastahili kupata malipo, kwa sababu wao wanafanya of course, pamoja na kwamba ni huduma, lakini huduma yenye sura fulani ya kibiashara, kwa sababu inahitaji sustainability. Ili iendelee kutoa hiyo huduma ni lazima wawe na kipato. Sasa paracetamol kwenye hospitali ya umma ambayo haina kodi literally na ambayo inatumia fedha zetu kuiendesha, haiwezi ikawa sawa na gharama ambazo mtu yeyote anaweza kaanzisha huduma ya afya. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa nini wanapandisha bei tofauti. Kama bei ni mbaya, watu wengine wanaweza wakakwepa, wale ambao wanalipa kwa mfumo wa cash, lakini wanaenda kwa sababu inawezekana wanatoa huduma nzuri, na hasa pale ambapo huduma zetu za afya ile public haziko competitive kutoa huduma nzuri, alafu tunawa discourage wengine kutoa. This is very wrong. Na kwa sababu tumesema masuala ya afya, kuna wakati fulani tulishawahi kugusia mfano masuala ya Ngorongoro. Fikiria tu mazingira ambayo watoto zaidi ya 34,000 hawajapata chanjo. And then nothing happened. Yani waziri yupo kazini, rais yuko anatalii as if nothing is happening. Kila saa anaruka, akirudi msiba anapaa, anarudi msiba mwingine, apaa, rudi kwenye msiba mwingine, that way. Lakini maelfu ya watoto, maelfu ya watu wazima, wanawake, wazee, literally wanaangamia kwa kukosa huduma. Yani kuna sehemu nyingine wana discourage upatikanaji, yani serikali inapambana kuhakikisha kwamba upatikanaji wa dawa ifanane na upatikanaji wa Tanzanite. Yani ukitaka kutafuta Panadol, you can easily get Tanzanite than Panadol. Hawa watu hawastahili kuwepo kazini for a day. Bahati mbaya tu ni kwamba Watanzania tunachukulia mambo yetu, yani ukiukwaji wa haki zetu very very lightly, kwa namna ambayo haistahili. Lakini sasa hili la bima, na inawezekana they are threatening those institutions, I cannot say, lakini mazingira ambayo wote wakaja wakarudi wakasema sasa hivi tuna, lakini kuwe na mazungumzo. Tunahitaji accountability, lazima kuwe na openness, transparency katika hiyo Michakato yote, yani ili wasije wakacheza na manake, unaweza ukabagain akaogopa kufutiwa leseni akatoa huduma duni, mwisho wa siku tukaangamia. Sasa hatuhitaji biashara katika maisha yetu, na nadhani katika sehemu ambayo elimu yetu imechezewa, kila idara inachezewa, bandari zetu, hifadhi zetu, maisha yetu wenyewe. Sasa mpaka kwenye huduma zenyewe za afya inachezewa at will and nothing happens. Hii nchi ina shida sana ya uwajibikaji, ina shida kubwa sana ya viongozi kuwajibika, na hawajibiki kwa sababu 70% of that problem arises from the institution of the presidency. Yeye ndo ameweka watu, yeye ndo inawezekana hataki malipo yafanyike. Kwa hiyo huyo waziri atasema of course silipi because I have the backup of the president or the presidency. Kule kwetu wakinyima huduma za afya, you can die, so what? Nadhani tunahitaji kufikiria Watanzania na kuona kwamba hii genge linalotawala nchi hii kwa miaka mingi halistahili kuwepo kabisa, na wametuonyesha wenyewe kwa mifano kabisa kwamba hawastahili kuwepo, na hii tu ni moja ya nyingi sana. Imagine tu, manake ni sehemu ya yani, pamoja na kwamba tunazungumzia afya, yani kuna wakati waziri alienda kule Mbarali Mbarali, anawambia vijiji kama ngapi, usiposikia jina lako ujue mmefutwa. As if is something like unaita majina ya watoto darasani kwamba kama hujasikia jina lako njoo hapa. Simple that way. Nini nyie wote mmefutiwa vijiji, so nitakana muondoke, muende wapi mtajua wenyewe. Nadhani ni sehemu ya ushahidi kuonyesha namna gani serikali yetu inashindwa kuwajibika kwa namna ambavyo ilitakana iwe, na kucheza na huduma ya afya na manake kuna wakati hizi ripoti za CAG, hiyo hela ambayo tunakatwa kila siku inaenda wapi? Kama watu wanaotoa huduma za afya wanalalamika, lakini kila siku kila mwezi unakatwa 3% of your earning. Hiyo unapata 200,000, hiyo unapata milioni 4, unakatwa karibia asilimia hizo 3. Alafu unataka kwenda hospitalini once maybe in 10 years unakosa huduma. Maanake ni kwamba hiyo hela kuna watu wanapigia sehemu. Sasa kama wanapiga ambazo zinahusu afya zetu wenyewe, tukakosa huduma kwa sababu ya genge la watu kadhaa, nadhani tunahitaji kuamka, tusiwafikirie wenye bima peke yao, manake hizo taasisi zinazotoa huduma kama haziwezi kupata income, kesho watashindwa kufanya kazi. Atakufa mwenye bima, atakufa asiye. Sasa kwa nini tusubirie tufike huko? Nadhani it's time we call for accountability very straight, na hii sio ya waziri peke yake, hii sio ya wizara ya afya literally, kwa maana ya wale, it goes to the presidency. Tupo gizani katikati ya neno. Hii inashangaza sana. Yaani unapata mgao siku nzima, walikuwa wanatuambia shida ni maji. Maji inasomba mpaka karibia kila kitu, lakini bado tuna mgao umeme, kwa sababu hawa watu wamezoea kupiga dili kila kitu. So hata akiona kwamba hela yako kidogo uliodunduliza kwa ajili ya kupata matibabu, wanapiga vile vile, kwa sababu wanajua Watanzania mwisho wa siku wataongea, watanyamaza. And this is not right, na nadhani hatujitendei haki kama Watanzania. Haki ya kuishi ina maana nyingi sana. Haimaanishi tu nisikatwe shingo. Haina tafsiri hivyo yani narrow that way, yani kwamba ndogo. Maana yake vile vile inamaanisha haki ya kuweza kupata nyenzo ya kuishi, including kupata chakula, haki ya kupata huduma itakayonifanya niishi, haki ya kupata matibabu. Yaani pale unapokuwa na barabara mbovu, alafu una mzazi anasafirishwa, anafia njiani kwa sababu barabara ni mbovu, maana yake ni kwamba watengeneza barabara Are complicit kwa sababu barabara ingekuwa salama, ingepitika, maybe angeokolewa. Kwa hiyo yes, kuna kwenye international instrument mikataba tu mingi, alafu na mengine ambayo sio mikataba, lakini hata kwa tafsiri ya katiba yetu tuna sheria actually nyingi tu ambazo zinahusiana na masuala ya afya. Lakini hii nchi yetu, si mnakumbuka wakati wa COVID, how did the government dealt? Yani opinion of the person known as the President Magufuli, yani mpaka Muhimbili wanafukiza because rais amesema tujifukize. Maanake ni kwamba siku rais akisema mnywe sumu, kuna wajinga nchi hii wataangamia, watakunywa sumu wote. Kwa hiyo tunavyosema ni kwamba, mfano nimetoa mfano wa Ngorongoro, sio tu unajua kuna wakati nchi ni maskini haiwezi kufacilitate upatikanaji wa huduma, lakini sio tu kwamba serikali inashindwa kudeliver, inatumia kodi zenu wote mlioko hapa kuhakikisha huduma ya afya haitapatikana. Yaani kuna watu wanalipwa salary kuhakikisha na kulipwa posho, sio salary literally, kuhakikisha kwamba kuna sehemu huduma ya afya isipatikane. Kuna watu fulani walienda wakatoa clinic mwezi wa 9 mwaka jana, wakaambia mnaruhusiwa kutoa huduma nchi nzima, lakini sio hapa, sio Ngorongoro. Kama mnadhani mnataka kutoa chanjo, kuchoma sio polio, pepo punda, sio ni zile ambazo ziko kwenye makadi ya clinic, fanya popote, si hapa. That person is in office, yani yuko kazini. Kuna mtu mmoja fulani ilicirculate wakati ule, kuna issue ilitokea kati ya Kenya na Tanzania kuhusu ndege. Huyo jamaa aliandika mabarua kusimamisha medical flying service kwa sababu ili itokee one options, Wamasai ama waondoke ama wafe. And that person is in office, yani yupo. And they are doing that because wakati fulani sisi ni wanafiki. Ikitokea shida kwa kina Maria, tunadhani hizo za kina Maria, ni activist bana wa media, wache iwe kwao. Then kwa sababu wanazoea kama kula nyama za watu inakuwa they always extend. Kwa hiyo wewe ambao unadhani kwamba haikuhusu, si lazima uwe na bima ya afya, itakuja kwako. Na siku wakiogopesha hawa watoa huduma, then watatoa duni to please the government, no one will be safe. Kwa hiyo tusifikirie tu, kuna watu wanafikiria kwamba inawezekana wenyewe wanatafuta kipato, wapo kwa ajili hiyo of course, kuhakikisha kwamba inakuwa sustainable. Hawezi wakawa na qualified medical service kama hawana kipato cha kuweza kutoa hiyo huduma. Sisi pia tunalipa, kwani ni ndogo tunalipa? Sasa kama tunalipa ya kutosha, yani mtu ambaye ana hospitali yake, ili mradi anatoa, mimi kama huyo mtu ameona kati ya referral hospital ya serikali aende huko, anaenda kwa sababu ina huduma bora. So huwezi ukalinganisha na sehemu ambayo hakuna huduma ya kutosha. Hatumaanishi kwamba madaktari katika mfano nani za serikali hawana akili timamu. No, we respect them. Tunaamini kwamba wanafanya kazi ya kuokoa maisha ya watu, lakini inawezekana hii serikali inayopiga bima ya afya inapiga vile vile, kwa hiyo hawana nyenzo za kutosha. Otherwise hata raia wa kawaida wasingekuwa wanaenda sehemu expensive kama kuna huduma toshelezi katika. Kwa hiyo ni is our right to life, yani ni haki yetu ya kuishi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.